Kuanza kama ifuatavyo kwamba hauwezi kutegemea kuwa na jamii yenye amani kama hakuna haki. Haiwezekani kabisa, kwa sababu watu wanafikiria kwamba amani ni kuto kuwepo na vurugu katika jamii. Umoja wa Mataifa ulitoa tafsiri ya neno amani na ikaenda mbali zaidi ikasema amani si tu kuto kuwepo kwa vurugu. Inawezekana kwetu Tanzania sio kama Afghanistan au sio kama Burundi, Rwanda, wapi huko ambako kuna machafuko yamewahi kutokea, lakini ukienda kwa mtu mmoja mmoja, ukijaribu kumsikiliza namna ambavyo mfumo wa kimaisha ulivyo, utaona kabisa kwamba hakuna amani. Huwezi kutegemea kuwe kuna amani wakati watoto wao wanasoma wakiwa wanakalia mawe. Huwezi kutegemea kuwe kuna amani wakati wazazi wanajifungulia chini. Huwezi kutegemea kuwa na amani kwenye jamii wakati ambapo unaona watu wananyimwa haki kwa kubambikiziwa kesi ambazo haziwezi kuwa prosecuted mahakamani. Kwa hiyo msingi wa kwanza wa jamii yoyote ambayo inataka kuwa na amani, hiyo jamii lazima iwe na haki. Sasa utaratibu wa haki sisi jinsi ambavyo tumeutengeneza, tumejiwekea sheria zetu. Inawezekana zingine ni mbaya, zimepitwa na wakati, lakini sheria zipo, sio kwamba hii nchi haina sheria. Nchi ina sheria. Sasa mimi nimewahi kuzungumza katika majukwaa mbalimbali, nikasema kama tunasema nchi hii inatawaliwa kwa sheria, tuzifuate basi hizo sheria hizi hizi zilizopo mbovu. Tukizifuata hali haiwezi kuwa kama hivi ilivyo leo, haiwezi hata kidogo. Kwa sababu kwa mfano mimi leo nimeenda gerezani kumwona Mbowe, lakini nilipofika nimeambiwa siwezi kumuona kwa sababu huyu mtu kesi yake ni kesi tofauti sana na sipo katika orodha ya watu ambao wao wamewaandika kwamba ndio wanaruhusiwa kumuona. Nikawauliza, mnatumia sheria gani? Wakasema bana, hayo ni maelekezo. Sasa tukishakuwa na jamii ambayo inajiendesha kwa kufuata maelekezo na haifuati sheria, lazima utegemee kuwa na keo katika jamii, ni lazima. Sasa ukisoma kwa mfano ibara ya 13, ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria. Na tunaposema watu wote ni sawa mbele ya sheria, ni pamoja na rais, ni pamoja na mkuu wa mkoa, ni pamoja na mkuu wa wilaya, ni pamoja na mtu yote yule. Sasa practice iko tofauti na vile ambavyo tunaona kwamba maelekezo yako juu hata kuliko sheria. Mtu anapewa maelekezo ambayo hakuapa kutii maelekezo. Rais anapoingia madarakani anaapa kulinda katiba. Watu wengine wote ambao wamepewa dhamana ya uongozi katika nchi yetu wanapoingia katika ofisi zao wanaapa kulinda sheria na katiba ya nchi. Hawaapi kutekeleza maelekezo ya rais ambao hayafuati katiba. Nimemsikia rais anatoa maelekezo, anawaomba polisi wakarekebishe sheria ya kuwaweka watu mahabusu muda mrefu. Rais ni amiri jeshi mkuu wa nchi. Mimi nimekuwa askari. Katika perspective ya kiaskari, rais anapozungumza na askari hawaombi, rais anatoa amri. Rais hawezi kuwaomba askari. Hakuna askari yeyote mwenye cheo kikubwa ambaye huwa akiongea na askari wake wa chini anawaomba, anawapa amri. Sasa ni ajabu kuona kwamba askari anaombwa na rais anasema ameshawaomba mara kadhaa, lakini hii hali bado ipo. Hakuna utaratibu wowote kwenye sheria ambao unawaruhusu askari kuwaweka watu mahabusu kwa muda zaidi ya ule ambao umetajwa kwenye sheria. Hakuna. Sasa ukichukulia tukio la jana ambalo limezua taharuki, yako mambo kadhaa ambayo yanapaswa sio yachukuliwe for granted, yaangaliwe katika jicho pana zaidi. Wamezungumza hapa watu waliopita, lakini mimi nataka nichangie tu kidogo. Haikuwa sahihi sana kufurahia yale ambayo yametokea jana, kwa sababu kila jambo ambalo linatokea katika jamii ni funzo, ni funzo kwetu. Kwa nini huyu mtu katoka huko alikotoka, kashika bastola, kaja kwa askari ambao wako exposed, wameshika silaha bila kuwa waangalifu zaidi, yakawakuta yale ambayo yamewakuta. Ilibidi yule mtu awe calm down kwa namna yote ile ya kumdhibiti, Wamvunje nguvu, alafu waweze kuextract mambo mengi kutoka kwake kwamba haya mambo kwa nini kayafanya namna hii.
Walimvunja miguu.
Kwa hiyo mi nataka niseme jambo moja la muhimu kwamba sheria
Alipoteza ushahidi, alishajua kilichoendelea. Yaani fikiria amekufa wala unamchapa risasi kuhakikisha na bunduki iko mbali.
katika kurekebisha hizi sheria basi zifuatwe, zifuate zilizopo. Kama unasema mtu hana kosa au kama mtu anakuwa presumed yuko innocent,
Naomba nini?
sisi tumekaa magereza, unavuliwa nguo zote, unaambiwa urukeruke, eti waangalie kama kuna kitu ambacho kinaweza kikahatarisha usalama wa gereza.
Chomeka kwenye nini ya ndani. Chomeka kwenye hiyo hapo.
Airport pale ni sehemu ambayo ni sensitive sana. Sijawahi mimi kuvuliwa nguo airport eti wanikague kwamba ninaingia na bomu au na nini. Hata watu wakienda Ikulu, sehemu ambayo ni sensitive sana, kunakuwa kuna dhifa za kitaifa, hawavuliwi nguo kukaguliwa. Kwa nini hiyo mifumo ya kiusalama ya kisayansi ambayo ipo katika maeneo mengine ya kiusalama ambayo ni sensitive isifungwe magereza ili kulinda haki za watu? Huwezi kumweka yani huwezi kusema mtu kwamba ni innocent ukamweka kwa kosa ambalo halina dhamana kwa miaka 8 alafu ukaja ukamwachia, ukasema tu aende tu, kilichofanyika kwa miaka 8 kumnyima uhuru wake kwamba ni kitu cha kawaida. Haipo hiyo jamii ya hivyo. Na ndio maana nasema light kama ingefikia hatua kwamba hawa watu ambao wanabambikia watu kesi, hawa watu ambao wanawatreat watu kinyume na ubinadamu, na wao wangekuwa siku moja subject ya hiyo situation, wasingefanya hawa wanaoyafanya. Na nyakati huwa zinabadilika. Kwa hiyo ni muhimu sana watu tukaheshimu sheria. Kama tumekubaliana kama jamii tujiongoze kwa kufuata sheria, tuheshimu sheria zilizopo, na kama tunaona sheria zimepitwa na wakati tuzibadilishe. Lakini ni vibaya sana kuendesha nchi kwa maelekezo yako binafsi. Kama una mamlaka yote na unaona kabisa kwamba kuna haja ya kutunga sheria ambayo itakuwa na hayo matakwa unayotaka wewe, kwa nini basi usifuate utaratibu tu ambao uko sawa? Kwa mfano, kama inaonekana kuwa na vyama vya upinzani ni shida kwenye nchi yetu mpaka inasababisha mgawanyiko mkubwa kama huu ambao mtu wa Zanzibar ameeleza muda mfupi uliopita, ni shida. Kwa nini tusipeleke nani mswada bungeni tufute vyama vingi? Mbona tulifanya hivyo mwaka 65 tukakaa na chama kimoja mpaka mwaka 92 na haya mambo hayakutokea. Kwa hiyo kama tunaona kwamba vyama vingi ni shida kuliko watu kupeana matuhuma ambayo hayawezi kuthibitika mahakamani, let us just change the law. Tupeleke mswada, na bunge ni la chama kimoja sasa hivi, na wabunge wengi wa chama kimoja. Tupeleke mswada ambao utapitishwa kwamba sasa hivi hatutaki vyama vingi, ni chama kimoja, kwamba sasa hivi iwe hivi, ili wale enforcers ambao watakuwa wanatekeleza majukumu yao, ukiwauliza kwamba kwa nini wanafanya hivyo, wakwambie kwamba our point of reference ni kwenye sheria. Lakini leo hii mtu anatekeleza kitu ambacho kwenye sheria hakipo. Sasa unamuuliza, wewe uliundwa kwa katiba na sheria kutekeleza hayo unayoyafanya kwa sheria gani? Ndio maana nasema polisi hawezi kutekeleza sheria ambayo haijatungwa. Unapomweka mtu mahabusu kwa wiki 2, kwa mwezi mzima, kwa miezi 6, kuna mtu alikaa kituo cha polisi kimoja miezi 6. Unamuuliza polisi, hiyo miezi 6 unamshikilia huyu mtu kwa sheria ipi? Kwa sababu watu wanakuheshimu wewe kama polisi kwa sababu sheria ndio imesema hivyo. Watu hawakuogopi wewe, watu wanaiogopa sheria ambayo imekufanya wewe uwe hivyo. Sasa ukimwona mtu ambaye sheria ndio imemfanya awe hivyo, afu yeye mwenyewe hataki kufuata sheria, this is very ridiculous and it leaves a lot of things to be desired upon. So we need to be very serious sometimes kama jamii, kwa sababu sisi muda wetu pengine umekwisha. Tuna watoto, tuna wajukuu, tuna vitukuu vitakuja. Vile tunataka tuwaachie wajukuu zetu nchi ya namna gani? Nchi ya namna gani? You have each and everything. Kwa nini usifanye tu kawaida, mambo yatakuwa? Lakini mpaka unatumia nguvu, unafanya hivi. Hatuwezi kuwa na nchi yenye amani ambayo haifuati haki. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa nafasi ulionipa ya kwangu ni hayo. Labda kama kutakuwa kuna maswali mengine niko tayari kuyajibu. Nakushukuru sana Maria. Namna gani? You have each and everything. Kwa nini usifanye tu kawaida, mambo yatakuwa.
Asante sana Peter. Mi nilikuwa na maswali mawili au moja kwa pamoja. Tunaelewa kwamba jeshi la polisi linafuata PGO, kwamba kuna pamoja na sheria zingine wana hizo guideline zao namna ya kujiendesha. Unaongelea ukaguzi unaofanywa kwa watu ambao wako magereza kama rumande, wanapotoka japo wako chini ya ulinzi wa magereza na kurudi wanakaguliwa. Wao wanatumia mwongozo upi au sheria zipi zinawapa hiyo mamlaka mpaka kuvuana nguo na kufanya nini, au kuna utaratibu gani wamejiwekea hivyo? Na kuongezea hapo swali la pili kwenye hiyo, najua mlipokuwa Kwenye hizo changamoto mmewahi kuchallenge baadhi ya vitu. Hamkuwahi kuchallenge kwamba teknolojia itumike kwenye ukaguzi wa wafungwa kuingia na kutoka, maana ni si teknolojia ya gari sana. Hayo ndo maswali mawili ndio nayo kwako.
Kwanza, jeshi la magereza katika kujibu hilo swali limeundwa kwa mujibu wa katiba ibara ya 147, lakini pia limeundwa kwa mujibu wa sheria ya magereza sura ya 58. Yote ambayo magereza yanapaswa kuyafanya lazima yawe ndani ya hizo sheria mbili ambazo tumezitaja na taratibu zingine ambazo zipo kihalali. Sasa haya yanayofanyika sio sawasawa. Kwa mfano, katiba inasema ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b kwamba kila mtu atahesabika hana hatia mpaka pale ambako atathibitika amefanya kosa. Sasa ina maana kabla hajathibitika lazima aendelee kufurahia haki zake za kibinadamu ambazo zimeainishwa pia kwenye katiba. Moja kati ya haki ambazo zimeainishwa katika katiba ni haki ya faragha. Yaani unapokuwa mtu huru ni lazima upate faragha ya mke wako au mume wako. Sisi tumekaa magereza miaka 2 sijawahi kumuona mke wangu, na mke wangu naye amekaa miaka 2 bila kunijua mimi. Sasa tumefungua shauri la kikatiba mahakamani kutaka mahabusu ambao wanakuwepo kule magereza kwa sababu bado hawajatiwa hatiani waruhusiwe kufanya mapenzi na wake zao na wenzi wao. Hiyo kesi nimeifungua mahakamani. Kwa sababu haya mambo ya kuniweka mimi kule unaninyima haki, afu wakati unasema mimi ni innocent. Innocent gani ambaye siko huru? Ibara ya 15 ibara ndogo ya kwanza inasema kila mtu ana haki ya kuishi kama mtu huru mpaka pale itakapokuwa vinginevyo. Sasa vinginevyo bado. Alafu end of the day unakuja unamwachia mtu ameshakaa miaka 8, umempotezea haki kadhaa. Mwingine ameingia na umri mdogo, hajaoa, hajazaa, unamweka miaka 8, akitoka hawezi tena kuzaa, na pengine kabla ya kumweka kule alikuwa tortured. No, alafu unategemea hii nchi iwe na amani? Amani ipi? Amani sio vita. Amani ni masononeko watu wanao mioyoni. Ndio maana unasikia katika jamii huko Pemba, sijui mtu anakufa hawazikani, mtu ana jambo lake fulani la kijamii watu hawahudhurii. Hiyo sio amani. Amani ni pale ambako tunaishi kwa kufurahiana, tuna kwa kushirikiana, kwa kupendana. Unaona? Na hatuwezi kufikia kama tunafanyana vitu ambavyo hata kwenye sheria havipo, unasema ni maelekezo. So many times tunakutana na majibu kama hayo tunapotafuta huduma hasa katika ofisi za umma. Mimi nimefungua shauri Arusha pale wiki 2 sasa hivi. Nauliza kwa nini halijapangiwa jaji wala tarehe ya kulisikiliza, naambiwa kuna linasubiria maelekezo. Nasema kuna shauri gani, yani kuna sheria gani ambayo inasema ukifungua shauri ambayo unataka kuchallenge serikali eti mpaka maelekezo yatoke? Yatoke kwa nani? Huyu anayetakiwa kutoa maelekezo nimeshamchallenge kwenye public kwamba amenikimbia mimi kwa mwaka mzima, amesababisha nikae magereza kwa mwaka mzima bila sababu ya msingi, nikienda naambiwa hayupo. So sheria hizi sio kwamba kwa ujumla wake ni mbaya, ziko hivi hivi, lakini tukizifuata zinaweza zikachangia sana kusababisha tuishi kwa amani na furaha kama nchi moja ambayo tumezaliwa. Sisi hatukuomba kuzaliwa hapa Tanzania. Mungu ana sababu zake za kwa nini mimi na wewe tumezaliwa hapa, na tunatakiwa tu perform purpose ipi hapa duniani tukiwa kama Watanzania. Sasa inashangaza uko hapa alafu unashindwa kutimiza hiyo purpose kwa ajili ya ujinga tu wa watu fulani. Mimi nasema huo ni ujinga kwa sababu huwezi, yani sheria ndio imekuweka wewe uwe hivyo ulivyo leo, alafu eti leo unataka hiyo sheria iwe chini ya miguu yako, wewe uwe juu kama nani? Na kila mtu akitaka kuwa juu bila kufuata taratibu itakuwa ni fujo. Kwa mimi ni wasii tu wa Tanzania wenzangu, na hasa wale ambao wako kwenye mamlaka kwa nafasi moja ama nyingine, tujaribu kuheshimu sheria. Tuheshimu sheria, na kama tunaona sheria kwa mazingira fulani haifai, tuibadilishe. Tusijifanyie mambo kwa maelekezo. Hayo maelekezo tuyageuze yawe sheria ili tuwe na uhalali wa kuyatekeleza hayo maelekezo. Lakini tukiacha maelekezo yachukue nafasi ya sheria, tunakosa hata uhalali wa kufanya haya ambayo tunayafanya sasa hivi. Nakushukuru sana kaka Mshabaha.